Hii video inaonyesha picture halisi vile kichapo ambayo maforeigners wanapitia South Africa. Na hao foreigners sio ati kutoka uzunguni, ni foreigners kutoka Afrika hapa hapa. Kwa nini wa South Africa wa Afrika wanapiga wa Afrika wenzao? Sisi pia wa Afrika tuko na tabia mbaya. Tunaingia kwa nchi ya wenyewe na tunaanza kuingilia masuala ya wenyewe ambayo inahitaji wenyewe kutatua mambo yao. Kama mambo ya siasa. Unaona kama wa Nigeria wanaenda South Africa wanaweka pakati mfalme wao South Africa. Sasa South Africa imekuwa ni kama Nigeria. Ndio hiyo maneno inasababisha Waafrika wa South Africa kuinuka na kuanza kutandika foreigners hivyo. Pia hapa Kenya iko hivyo. Kuna foreigners wengi wametoka kwao, shida imewatoa kwao, wamekuja Kenya. Badili ya wao kuja Kenya kukaa kwa amani. Kama wewe kukaa kwa amani ndio imekuleta, kaa kwa amani. Kama ni biashara, fanya biashara yako. Wengine wanaanza kuingilia mpaka siasa ya Kenya. Wao sasa wanakuwa kidomodomo sana. Wao ndio wanajua mambo ya one term na two term. Hiyo maneno kama wewe ni foreigner hujui, wachana na Wakenya. Hakuna kitu inakasirisha Mkenya kama siasa. Siasa ya Mkenya wachia Mkenya mwenyewe na siasa yake. Na ukiwa foreigner, hata kama umekaa miaka 20 Kenya, bado wewe ni foreigner, tunakujua. Ukiongea neno moja mbili, tunakujua. Sasa mambo ya siasa, waachana na siasa ya Kenya. Ndio hiyo mambo imeletea watu wa South Africa shida. Mpaka Waafrika wanapiga Waafrika wenzao badili ya kupiga wazungu ambaye ndio maforeigners kule. Sasa siasa ya nchi ya wenyewe wachana. Yenda kama ni biashara, chapa biashara yako. Kama ni kuishi kwa amani, ishi kwa amani. Tafadhali, kama wewe ni Msomali kutoka Somalia, Mganda kutoka Uganda, Mrwanda kutoka Rwanda, Mburundi kutoka Burundi, uko Kenya, mambo ya kukata kura ya Kenya waachana. Mambo ya kutafuta document ya Kenya, tunatafuta pia ID ukiwe Mkenya, ndugu yangu, hiyo itakuletea balaa. Sisi wenyewe wa Kenya tunajijuana. Nikiongea na hii kabila hii neno moja tunajua huyu ni Mkenya, na wewe utatambulika wewe ni foreigner. Na tukikupata wewe kwa foreigner, tuwe pia naye atati mimi niko fasi hii, niko fasi gani? Ndugu yangu, wachana na siasa ya Kenya ukitaka kuishi na amani. Fata Kenya imekuleta. Kama ni biashara, fanya biashara. Kama ni kazi, fanya kazi. Wachana na siasa ya Kenya.